Lakini pia mahali hapa kuna wachungaji, hata na mimi pia nimeambatana na mchungaji Pastor Yona, naomba usimame usalimie tu. Ehe. Amina. Wahitimu wote ambao tunawaaga leo, lakini pamoja na wanachama wote ambao bado tunaendelea kuwa katika chama chetu hiki kizuri. Tunaendelea CASFETA, tunaendeleza mapambano, si ndio jamani? Ehe. Namshukuru Mungu sana kusimama mahali hapa na naomba mnisamehe kwa kuchelewa. Kama alivyosema mlezi wetu, mimi pia ni mtumishi wa umma na saa hizi tunaelekea kufunga funga mwaka. Tena sio tunaelekea, ndio tuko mwishoni kufunga mwaka wa serikali. Kwa hiyo nilikuta yani nimebanwa kweli kweli. Yaani namshukuru Mungu hata kwa kufika. Maana nimetoka ofisini mida kama ya saa na penyewe nimeforce. Nilikuwa natamani sana nifike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimetoka mida kama ya saa 2 na sikujiandaa, kwa hiyo ilibidi nikimbie nyumbani alafu nije mahali hapa. Kwa hiyo naomba mnisamehe kwa kuchelewa, lakini mimi nafurahi. Passion yangu ni vijana jamani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kufika. Nilisema nitafika hata hiyo saa ngapi nitafika tu. Na namshukuru Mungu pia kwa uvumilivu wenu. Amina. Amina. Basi naomba tu niseme machache alafu nitajibu pia risala kwa uchache pia, maana mimi niko mahali hapa namwakilisha mgeni rasmi ambaye ni mchungaji Engineer Mkenda kutoka TAG Ebeneza. Amesafiri, kwa hiyo akaniomba nimwakilishe. Kwa hiyo mgeni rasmi ni mwakilishi. Amina. Lakini niko sehemu sahihi pia kwa sababu mimi pia ninafanya kazi na vijana. Amina, katika level ya kitaifa. Kwanza kabisa naomba kuwapongeza wahitimu wetu. Hongereni sana sana kwa miaka yote mliokuwa hapa chuo tangu mmeanza mwaka wa kwanza mpaka saa hizi. Mchungaji amesema, na mimi naamini mmeilinda imani kweli kweli. Amina. Hongereni kwa kuilinda imani, lakini hongereni kwa kupambana. Niulize, kuna mtu alipata alidisco katika mwaka wenu? Katika nani fani tofauti tofauti, kuna wenzenu ambao yuko disco? Ehe, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na tunawapongeza, mmelinda ushuhuda na sasa mnaelekea kumaliza. Lakini pia niwapongeze viongozi wetu kwa kuandaa sherehe hii nzuri kwa ajili ya kuaga wenzetu. Tuwapigie makofi jamani. Mungu awabariki sana sana. Labda mimi niende moja kwa sababu ya muda, nilikuwa nimeweka kama mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda niende moja kwa moja kwenye kujibu risala yetu. Mimi niseme tu risala nimeipokea na nitaifikisha kwa mgeni rasmi, na yeye ataangalia mambo kwa sababu viongozi bado wapo, basi viongozi mnaendelea, lakini pia na sisi wengine tunaendelea. Na risala hii imegusa changamoto ambazo nadhani ni malengo yetu kwa mwaka huu unaofuata, si ndio jamani? Kwa hiyo na yeye mchungaji wetu ataangalia pale ambapo ataweza kushauri na kusaidia. Lakini niseme mchungaji alipokea, Engineer Mkenda alipokea mwaliko huu kwa moyo mmoja na kwa furaha, na pia ameomba niwasalimie na niwapongeze wahitimu na niwatie moyo. Amina, kwamba muendelee kukaza katika kumtumainia Mungu, yule Mungu ambaye alianza na nyinyi toka darasa la kwanza, maana sio hapa, tuseme toka kule chekechea mpaka sasa hivi mnaenda kuhitimu, ndio huyo huyo atawasaidia katika maisha yenu ya mbele. Kwa hiyo endeleeni kukaza katika kumtumikia Mungu. Mimi nimepokea hii risala, ili la fedha naomba litakuwa la mwisho, lakini kuna risala na kuna ya kwangu pia kidogo. Katika risala yetu hii, ukiacha ile la fedha, kuna changamoto za kiuchumi ambazo zinapelekea baadhi ya zinaathiri niseme taaluma na maisha kwa ujumla ya wanachuo.
Mimi ninaomba kutoa ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kutoa ushauri kwamba tuko hapa chuoni, hata sisi wenyewe tulikuwa wanafunzi, si ndio jamani? Tulisoma na tulipata bumu kipindi kile, nadhani ilikuwa ndogo kidogo. Mimi nimemaliza chuo mwaka 2010, ndio nimemaliza chuo. Kwa hiyo tuliishi kutokana na kipato chetu, si ndio jamani? Tuliishi kulingana na kipato chetu. Kwa hiyo tujipimie kile tunachokipata, basi tuishi mule mule kwenye kipato chetu. Najua kuna changamoto kubwa hata kwa sisi watoto wa kike, mabinti, tuna mambo mengi, tunajipenda, tuna saluni. Nikiangalia hapa dada mmependeza sana, hebu tujipigie makofi. Kwa hiyo tuna mambo mengi, lakini tujitahidi kuishi, tutembee kule kwenye kipato. Na hii pia itatusaidia kushinda changamoto mbalimbali. Najua tunaishi na wenzetu huko kwenye hostel zetu, kwenye vyumba vyetu, wenzetu ambao hawamjui Kristo wana njia zao mbadala. Wanachuo wana kashfa nyingi nyingi, hasa wanawake. Ukienda huko Bambalaga wapi, utawakuta wanachuo wengine wanajiuza, wengine ni watu ambao wanajitahidi kuishi kutoka nje ya kipato. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu tujitahidi kuishi ndani ya kipato chetu, lakini pia tujitahidi kuwa wabunifu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kuwa wabunifu. Kama tuna hili swala la ubunifu nitaliongelea pia mwishoni. Kama tunaweza tukiwa hivi chuoni tukafanya hata ndio hivyo tunajiandaa sasa na maisha mengine, hata vimiradi vidogo vidogo kama tunaweza, basi tujitahidi kuwa wabunifu, lakini pia tusaidiane. Sisi ni ndugu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache mwenzio akashindwa kabisa mpaka akaingia kwenye majaribu au akaingia kwenye vishawishi wakati wewe upo. Naelewa tumetoka pia kwenye familia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunaweza tukawa tunapokea bumu na nyumbani tunatumiwa fedha, si ndio jamani? Kwa ukimwona mwenzio ameshindwa, ule upendo wa Kristo, hebu tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kumbeba mwenzangu ambaye alikuwa hana bumu, na mwaka wa pili ilinilazimu kutoka off campus kwa sababu ya yule mwenzangu ambaye hana bumu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hii kusaidiana, tunasema wema ni akiba, si ndio jamani? Huwezi jua kesho utamkuta wapi mtu, si ndio jamani? Kwa hiyo wewe msaidie, mtendee wema, Mungu atakulipa huo wema wako. Lakini pia hata huyo mtu pia ulemsaidia, kesho unaweza ukamkuta sehemu na yeye akafanya nini? Akakusaidia. Lakini pia mwitikio hafifu kwa baadhi ya wanachama katika kushiriki madarasa mbalimbali ya teknolojia yaliyoanzishwa. Jamani, mimi niseme teknolojia ni fedha. Bwana Yesu asifiwe. Teknolojia ni nini jamani? Ni fedha. Na ulimwengu wa sasa hivi teknolojia ni fedha hasa. Kwa hiyo mimi hili nimelishangaa kwamba tunakuwaje na madarasa ya ziada, tunasema tujiongezee ujuzi, alafu wengine hawaji au mahudhurio yanakuwa hafifu. Kwa hiyo tujitahidi sana. Mimi niseme tu, nielezee kwa mazingira yetu ya hapa nchini kwa uchache tu. Sisi watu vijana tuliookoka kweli tuko nyuma. Tuko nyuma sana. Yaani tuko nyuma, angalia vijana wanaofanya vizuri. Tuko nyuma katika kutafuta taarifa, tuko nyuma sana. Yaani mimi nikikutajia makampuni 10 ya vijana ambao wanafanya vizuri, wengi ni wa hivi. Tuna dada yetu mmoja yuko hapo, mchungaji amesema hapo, usiangalie tu kile ulichonacho. Nenda kaangalie fursa huko. Nenda kakitumie kile ulichonacho kuwa fursa. Kuna dada yuko hapo anaitwa Adija Jabir. Ana kiwanda yuko hapo Iringa. Ni wa hivi. Lakini leo hii ana hosti mikutano mikubwa. Angalia mikutano ya Mheshimiwa Rais aliyoenda ya kilimo. Utamuona yule dada, au mfollow kwenye page yake ya Instagram. Utamuona yule dada. Ni wa hivi, lakini wenzetu ni washapu, wenzetu ni wajanja. Kwa hiyo na sisi tusikimbie jamani. Teknolojia ni fedha. Yule Adija amesoma sheria, lakini sasa hivi anafanya kilimo. Na ukienda katika nchi za Scandinavia huko, unaona product zake kwenye supermarket za huko nje. Unaona product zimeandikwa made from Tanzania, sijui made in Tanzania. Unaona product zake kule, lakini bado anafanya vitu vikubwa kweli na mashirika makubwa yanamtumia. Yaani yeye ratiba yake, hata sisi tukimtaka lazima umuulizie ratiba yake, unamuomba. Ni nini? Amejua kucheza na fursa, hajaangalia amesoma nini. Ameona fursa iko wapi, akatembea na ile fursa. Leo hii ameajiri pale, Kuna siku mimi nilikutana naye kwenye mkutano mmoja, sisi nitaliongelea, tuna program ya internship pale kwenye ofisi ya waziri mkuu. Alija anachukua, yani ni moja kati ya mwajiri ambaye anachukua sana vijana. Siku hapo ananiambia nimefungua kiwanda Dar es Salaam, nahitaji vijana 70 wa kuajiri. Yeye huwaga anaajiri wale wa internship afu baadaye anawachuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu tujitahidi kama watoto wa Mungu, tujitahidi pia kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikimbie haya madarasa, tuache kuwa binafsi, usijiangalie wewe. Tujiangalie pia kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Tuna kazi kubwa ya kujenga ufalme wa Mungu. Tuna kazi kubwa ya kuendeleza huduma, kuchangia huduma, kujenga makanisa. Hebu tamani wewe kama kijana kwamba mimi natamani mimi nikipata kazi au nisipopata kazi, natamani niwe najenga, namjengea Bwana ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Dodoma tu kuna maeneo hakuna hata makanisa ya kiroho. Mimi nimepata bahati, nimetembea nchi nzima, maeneo mengi tu hakuna makanisa. Kwa nini? Kwa sababu hatuna ubunifu, tunajiwazia sisi tu wenyewe. Amina jamani. Kwa hiyo tujitahidi sana tusikimbie haya madarasa ya taaluma, tujiwekeze kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya Mungu wetu. Tusipojiwekeza, ni mwaka jana kama sikusahau, mwaka huu mwanzoni ulimwona mke wa GSM amekuja kujenga msikiti Dodoma, mke wa GSM kwa ajili ya kuadhimisha birthday ya mume wake, mke wake amekuja kujenga msikiti Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni Wakristo wangapi ambao tungefika hizo level, tungefanya vitu kwa ajili ya Mungu? GSM tunamjua jamani. Kwa hiyo na sisi hebu tujaribu kujiwekeza katika taaluma na kutumia ile taaluma yetu, sio kwa ajili yetu tu, kwa ajili ya Mungu pia. Kuna vijana wanaitwa Max Malipo, si mmewasikia? Nyie mnaosoma hapa mambo ya teknolojia, ampitiagi pitiagi hata vijana wa huko Max Malipo wanafanya vizuri sana. Wanafanya vizuri sana. Lakini tuna Nara. Sasa at least yule Nara ni mtoto wa mchungaji Venon, kidogo anatubeba beba sisi waamini. Bwana Yesu asifiwe. Na anafanya vizuri, amefungua sijui Marekani, amefungua Dubai, amefungua sijui wapi. Kwa hiyo mimi natoa ushauri kwamba tusikimbie, tuendelee kujiwekeza kwenye taaluma ili tuje tufanye vizuri ambapo itatusaidia baadaye kujenga ufalme wa Mungu. Lakini pia mwitikio hafifu wa kushiriki matukio ya huduma. Kwa hili mimi nashauri tutiane moyo jamani, tuhamasishane, tutiane moyo, tuombeane. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kama kuna outreach, kama kuna nini, ombea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tuombeane, tuombeane, asiwepo mwanakasfeta hata mmoja ambaye atarudi nyuma, bali sisi tujitahidi kuwavuna wengine, yaani kundi letu lisipungue. Kwa hiyo tuhamasishane kwa upendo, tufuatiliane, lakini pia tuombeane. Kwenye hili la vifaa hili naomba nitalipeleka pia kwa Pastor Mkenda, ili sasa tutaangalia ni kwa namna gani tutasapoti, pamoja na hili la ukosefu wa fedha katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali. Hili nalo pia na mimi nimelichukua, nitalipeleka. Sasa kabla sijasema lile la changizo, mimi ya kwangu ni haya. Nimezungumzia kidogo kuhusu ubunifu. Tujitahidi jamani, tujitahidi kuwa wabunifu. Lakini kwa sisi ambao tunaendelea continuous, ukisoma katika Zaburi 27 mstari wa 37 mstari wa 25, haya ni maneno ya Daudi akiwa mzee. Anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa hapa chuoni, sisi na Mungu, Mungu na sisi, Mungu hatatuacha. Yaani hapa ni mawili, kusoma na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukazane pia katika utumishi. Mimi pia ni kiongozi wa vijana pale kanisani kwetu, si ndio jamani? Vijana wa chuo ni kama wengi wanajitenga, wachache sana ambao ndio utawaona huko praise, sijui wako wapi, wanafanya huduma. Hata sisi tumetokea chuo huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijitenge. Kuwa mwana CASFETA haimaanishi kwamba wewe sio mshiriki. Sawa, CASFETA haifungamani, lakini huko kwenye makanisa yetu si tunaabudu jamani, si ndio jamani? Kwa hiyo tusijitenge, tufanye huduma, tumtumikie Mungu.
Na Mungu hata tuacha. Mimi nimeona pale kwetu wapo wale ambao walikuwa toka mimi toka nihamie Dodoma, wako toka vyuoni St. John, UDOM, wanatoa muda wao, wanakuja kwenye mikesha, inawezekana wanakuja kwenye maombi, wakipata muda wanakuja kwenye semina, mmeitisha mkutano wa Injili, wanaenda. Mungu hajawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Na wanashuhuda wako pale, wamepata kazi.